بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439, turudi tena katika darsa ya tafsir, tukiwa tuendelea na tafsir sura Al-Kahf, tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Tulifikia aya ya 56. يقول الله سبحانه وتعالى: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، na hatuwatumi mitume isipokuwa wawe wabashiri na waonyaji. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatil liyudhhidu bihi alhaq, na waliokufuru wanabishana kwa uongo ili kwa uongo huo waivunje kweli, waivunje haki. Wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa, na wanazifanya aya zangu na yale walioonywa kuwa ni mzaha. يقول الإمام السعدي رحمه الله في قوله تعالى: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، الآية، أي لم نرسل الرسل عبثا، hatukutumiliza mitume kuwa ni mchezo, ni upuuzi. Wala liyattakhidhahum an-nasu arbaban, wala pia hatukutumiliza mitume ili watu wawachukulie ni miungu ya kuabudiwa, la. Wala liyad'u ila anfusihim, wala pia hatukuwatumiliza mitume walingania watu kwa nafsi zao wao. Bal arsalnahum yad'una an-nasa ila kulli khair, sema bali tulituma mitume kulingania watu katika kila jambo la khairi. Hakuna khairi isipokuwa mitume wa Allah walilingania umma wao katika khairi kama ile. Wayanhauna an kulli sharrin, na kuwakataza kutokamana na kila shari. Kwa hiyo hakuna shari yoyote isipokuwa mitume wa Allah waliwaonya watu kutokamana na shari kama hiyo. Wayubashirunahum ala imtithali dhalika bithawabi alajil walajil, katika upande wa khairi walikuwa wakiwabashiria wale waliotekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwabashiria malipo na thawabu hapa duniani na kesho akhira, alajil walajil, malipo ya haraka hapa duniani, kuishi maisha mazuri ambayo Allah amewaahidi wale wenye kumtii. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala awapa wale wenye kufanya amali njema hapa duniani kabla ya malipo makubwa ya kesho akhira. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na kesho akhira Allah atawalipa malipo mazuri sana. Kwa mitume wakawa ni wenye kuwabashiria watu wa kheri kwa bishara kama hizi. Wayundhirunahum ala ma'siyati dhalika bil'iqab al'ajil wal-ajil, na upande wa pili ni waonyaji wenye kuwaonya wale wanaoasi yale maamrisho waliokuja nayo, wakawaonya adhabu, yarhamkallah, adhabu hapa duniani na kesho akhira. Hapa duniani يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ukipuuza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukipuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukipuuza Qur'an, Fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu mtu ataishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Pamoja na kuwa pengine mtu amuona ameneemeshwa katika dunia, lakini Allah ndiye anayejua dhiki aliyokuwa nayo katika moyo wake. Allah peke yake ndiye anayejua. Hata akadhihirisha kutabasamu kuwa ana chochote anachokihitaji katika dunia, lakini ile wahsha na dhiki aliyokuwa nayo katika moyo wake Allah ndiye anayejua. Lau kama atazungumza ukweli, atazungumza ile dhiki aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Kwa mitume walikuwa wakibashiria na kuwaonya watu. Faqamat bidhalika hujjatullahi ala alibad, kwa kupitia kazi hiyo walioifanya mitume, hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala ikasimama juu ya waja wake. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo yote, ya'ba adh-dhalimuna al-kafirun illa al-mujadalata bil-batil. Madhalim, makafiri, wakanushaji hawakuridhia isipokuwa wajadiliane kwa batil na uongo. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila anayekataa haki na kuipinga haki. Hivi ndivyo ilivyo, kuwa hawezi kuijadili ile haki isipokuwa akitia uongo ndani yake, atie batil ndani yake, kwa sababu haki haianguki. Haki ina nguvu. Haki inapokuja uongo na batil waondoka. Na hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika njia zake, ni sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa daima haki itashinda, hakuna anayeweza kuirudisha haki. Akaididimiza haki haiwezekani, mwisho wa kwisha itaolea na watu wataijua haki. Waqul jaa alhaqu zahaqa albatil, sema haki imekuja na batil kaondoka. Siku zote batil haiwezi kudumu. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuiondoa ile batil huleta mtihani wa uchangamfu wa watu wa batil, ukawaona waipigia kelele ile batil na kuipinga ile haki, lakini ndio hali ya kuwajulisha watu. Kisha ghafla waiona ile batil imeanguka, haki ndio yajulikana, ikaolea ile haki. Wa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuidhihirisha haki, kwa mfano utawaona watu wa bid'a wana nguvu sana katika kuzungumza, katika kueneza, wana vyombo vya kueneza na kufanya kila namna kujaribu kuibatilisha ile haki, lakini ile ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pale ndipo anapotaka kuidhihirisha haki. Ukaona wazungumza sana, wamechangamka sana, lakini ndiyo njia Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuivunja ile batil na kuisimamisha haki. Kwa hivyo utaona wajadiliana kwa batil, kwa uongo, liyudhidu bihi alhaq, makusudio yao ni kuivunja haki kwa kutumia ule uongo, kwa kutumia batil. Fasa'u fi nasri albatil mahma amkanahum, wakafanya bidii na kukimbilia katika kuinusuru batil kwa njia zote wanazoweza. Wa fi dahdhi alhaqi wa ibtalihi, kufanya bidii huko wainusuru batil kwa njia zozote wanazoweza. Upande wa pili wenda mbio katika kuivunja haki na kuibatilisha ili haki isionekane. Wastahza'u birusulillahi wa ayatihi, wakafanya istihza na mitume wa Allah na aya alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio ulikuwa ni mtindo wa kila umma waliotumilizwa mitume wao. Nuh alayhi salatu wassalam alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutengeza jahazi, Allah subhanahu wa ta'ala sema kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila walipokuwa wakipita wale mabonyenye wale wakubwa, mabwana wanaotiiwa katika mujtamaa wa kikafiri kama ule, sakhiru minhu, humfanyia maskhara Nuh. Jahazi ilijengwa lini kubwa namna hii, tena katika nchi kavu? E baba, bahari iko kule, afanya nini hapa? Mara wengine walikuwa wakisema kama wanavyosema baadhi mufassirin, asbahta najjaran baada idh kunta nabiyan, juzi ulikuwa mtume wewe, leo unkuwa seremala. Ghafla tu umegeuka seremala, wewe si juzi wasema mtume wewe. Wafanye istihza na maskhara. Na hivi ndivyo ilivyokuwa, kama vile alivyofanya pia nani? Firaun.
Alipokuja Musa alayhi salatu wassalam kumlingania katika haki, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Mmeona huyu mtume wenu mloletewa huyu mwenda wazimu, ana akili timamu. Amwambia hivyo Musa alayhi salatu wassalam. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, si mimi bora bwana kuliko Musa mtwevu huyu. Hata akizungumza pia habainishi vizuri maneno yake, kwa sababu Musa alikuwa na kifembe, alikuwa na uzito katika ulimi wake. Ikawa ndiyo achukulia ndiyo mahali pa kufanya nini? Istihza. Na wallahi haya mambo ya kijahilia leo yako hata kwa baadhi ya Waislamu. Hatusemi hivi kusema makafiri, lakini waiga huu mfumo wa kijahilia wakaufanya dhidi ya watu wa haki. Hivi ndivyo wanavyofanya. Ukawaona wafanya istihza na walinganiaji wa haki katika mavazi yao, katika yale wanaoyazungumza, katika ile haki wanayoieneza kwa watu, fanya istihza. Kama yule mmoja ambaye ni mlinganizi wa shirk akizungumzia nawaqidul Islam, sema nawaqidul Islam, nawaqidul Islam, ايش hadha wudhu? Na mtu ambaye ajulikana sana katika ahlul bid'ah, au wasema vitanguo vya nini udhu, kwani udhu hii hata hiyo na vitanguo? Yani bimaana Uislamu, ukishakuwa Muislamu hata ukafanya nini pia hutoki katika Uislamu, hata ukakufuru pia wewe hutoki katika Uislamu. Asifahamu kwa wanawavyuoni wameuzungumzia huu mlango kando, hukumu zinazofungamana na mwenye kuritadi. Nini maana yake kuritadi? Ni kuwa alikuwa Muislamu, Uislamu wake ukachanguka, lakini akafanya istihza. Na mifano kama hii ni mingi sana ya watu wanaojifananisha na watu wa jahilia katika haya waliokuwa wakiyafanya. Na hii yahitaji kwa watu wa haki kuwa na subra, na wana mfano mzuri kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. So mitume wa Allah alayhi salatu wassalam haya yote waliyapitia na wakasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, walifanyiwa istihza mitume waliokuwa kabla yako, wengi tu, wengi sana, bali wakudhibu, wakakadhibishwa. Allah sema hatta atahum nasruna, mpaka ikawajilia nusra yetu. Na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, ndiyo njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako wakasubiri kule kukadhibishwa, wakasubiri. Waudhu, na wakaudhiwa sana, kaudhiwa kwa kila namna. Wengine wakakadhibishwa, wakafanywa maskhara, wakawa waudhi wale mitume. Yani vipi Allah atumilize wewe ndio amkuona wewe akutumilize, hakuna mwingine. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, siangeletewa utume alwalid ibn al-Mughira, Allah hakupata mtu isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wafanye istihzaa kama hizi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kuanzia kule juu mpaka ummati Muhammad. Kufaru Quraish walifanya hivi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwafanyia mitume. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati Allah. Maneno ya Allah hakuna anayeweza kuyabadilisha. Hii ndiyo njia aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwisho wa kwisha atainusuru haki vile itakavyokuwa. Qala wastahza'u bi rusulillahi wa ayatihi wafarihu bima indahum min alilm, ile ilmu ya kidunia waliokuwa nayo wakawa wajivuna nayo na kuwa na kiburi nayo ilmu kama ile. Na pia hili mpaka leo aweza kufikishiwa mtu haki kupitia ilmu ya kisheria, kwa kuwa ameisoma dunia aona kuwa yeye atakuwa amedharaulika kufundishwa kile alichofundishwa na ana ilmu yake bwana, pengine labda ni profesa, pengine labda sijui ni nani, vile vyeo vao vijua wao. Kisha aje mtu ambaye yeye wamuona ni mtu dhalili, aje kumwambia nini? Afanya kiburi kwa ile ilmu Allah aliyompa tena ya dunia. Alhamdulillah. Yani hasbi. ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa isipokuwa ataitimiza nuru yake, haki itatimia, itafahamika. Walau kariha alkafirun, hata wakichukia makafiri, haki itajulikana. Wayudhhira alhaqa ala albatil, na Allah ataidhihirisha haki na kuifanya shindi juu ya batil. Qala Allah ta'ala bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Sisi huitupa ile haki katika batil, ile batil ikapasuka pasuka na kuvunjika vunjika. Ukitahamaki hivi ishaondoka, haionekani tena, hata ikanadiwa usiku na mchana, batil itabatilika. Maadamu ni batil, basi itabakia haki. Na hili ni jambo ambalo lampa moyo Muislamu asivunjike moyo, kwa vile itakavyokuwa, hata usiku ukiwa mrefu kiasi gani, jua litachomoza tu, alfajiri itafika na jua litachomoza, hata ukawa mrefu kiasi gani. Mahma tala al-layl, vile usiku utakavyokuwa mrefu, huko wakati jua litachomoza. Na hii yampa moyo mtu wa haki aendelee kuilingania ile haki kuwa Allah atainusuru. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhi sunnatu rrahmani. Wal haqqu mansurun, haki itanusuriwa, haki ni yenye kunusuriwa siku zote. Wa mumtahan, huenda mtu akapewa mtihani katika ile haki. Kwa hiyo usistaajabu na hilo. Hii ndiyo sunna na njia Allah aliyoiweka katika haki, kuwa kuna mitihani itapatikana pale katikati, lakini mwisho wa kwisha ile haki Allah atainusuru. Alhaqu mansurun mahma kana. Wa min hikmati Allah wa rahmatihi, na katika hikma ya Allah na rehema yake, anna taqyidahu almubtilin almujadilin alhaqq bilbatil من أعظم الأسباب إلى وضوح الحق وتبين شواهده وأدلته. Katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake, kuwa kuvunja kwake watu wa batil wanaojadili haki kwa uongo na batil ni katika sababu kubwa ya kubainika na kuonekana ile haki. Watabayunu shawahidihi wa adillatihi, na shawahid zake kuwa wazi na dalili zake kuwa wazi zaidi. Watabayunu albatil wa fasadihi, anapoivunja haki pale ndani ndio yabainika wazi ile batil na ufisidifu wake na ubovu wake. Fabididdiha tatabayanu alashya, kwa dhidi yake vitu vya hubainika. Wacha batil ionekane kisha haki ionekane. Akivunja ile batil pale ndio yabainika kwa watu, kumbe hii ndio nini, ndio haki, na namna hii ndio haki inapokuwa. Lau kama kungelikuwa hakuna batil, basi watu wa haki wasingeuona utamu wa ile haki, na pengine wengine wasingeshukuru ile neema Allah aliyowapa ya kuwa katika haki. Wengi wangelikuwa hawajui neema hii. Lakini ukiona batil na watu wa batil walivyo, ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo. Subhanallah. Wakati mwingine waweza kuona watu wa batil ikabaki tu ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya haki aliyokupa. Neema kubwa sana. Wallahu almusta'an. Na kama kuna neema ambayo Allah amempa mwanadamu, basi hakuna neema kubwa kama kumjalia kuwa Muislamu. Kule kukujalia kuwa Muislamu ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Hakuna mfano wake. Tena uwe Muislamu katika ahli sunna, katika watu wanaofuata sunna za Mtume sallam, hadhihi akbaru neema, ni neema kubwa zaidi ya Uislamu na kufuata sunna. Ukiwaona ahlul bid'ah na namna wanavyofanya vile vituko wanavyovifanya, tastaghrib jiddan, wallahi utaona mambo ya ajabu mageni mno. Wallahu almusta'an. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Fikiri mimi nitasimamia hapo inshallah. Kienda katika aya 57 mpaka na 9 tusema sana, fikiri tutamalizia saa moja mpaka hapo tutosheke inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.